Na nje ya nchi lazima iwe na sehemu ya maneno ya Kiswahili kuielezea ile bidhaa. Na TBS nawaagiza, hilo ni agizo langu ambalo kwa huku nilivyokuja, ina maana ni mambo ambayo tunaongea na Mheshimiwa Waziri. Kuanzia sasa bidhaa hizi zinazoenda nje lazima muhakikishe kwamba zinakuwa zina sehemu inayoeleza kwa Kiswahili kwa bidhaa zote. Mtu akioleta kule anataka kusajili biashara yake, hakuna portion iliyoandika kwa Kiswahili, mwambieni sio hapa. Sawa? Lugha ya Kiswahili sasa hivi inapendwa maeneo mengi duniani, lakini wengi wanaifuatilia na ni lugha rahisi, eh? Na ni nguvu yetu, kwa sababu kama una lugha ambayo unaweza ukaongea na mteja wako kiurahisi, lakini pia hata ikasaidia katika kuuza biashara yako, kwa nini tusiitumie? Kwa hiyo naombeni sana, naombeni sana, hiyo ni sehemu ya muhimu sana. Lakini la pili, kwenye swala la originality, nimegundua kwamba kuna bidhaa zile za zamani ambazo zilikuwa zime barcode, ilikuwa Tanzania tulikuwa bado hatuna barcode. Sasa hivi tunayo barcode yetu inaanzia 620 na namba nyingine nyingine. Kwa hiyo niwaombe pia kuangalia uwezekano wa kutumia barcode ya Tanzania. Sio unasema tu kwamba inatoka Tanzania lakini barcode originality, kwa sababu mle kwenye barcode kuna maelezo mbalimbali yanayoonyesha kwamba bidhaa hii imetoka mahali fulani, ilizalishwa wapi. Yaani kuna taarifa nyingi zinatolewa kupitia ile barcode. Sasa we barcode yako umeng'ang'ania sijui ya nchi gani, eh? Hiyo inakuwa haitoi ile mtu akiamua kutrace kwamba hii ni product ya mahali fulani. Na kuna wakati huwa wanatuchanganyia, anachukua huku barcode ile ile, akichukua Kenya barcode ile, akichukua nchi nyingine barcode ile ile. Sasa hata ukisema kwamba hii sijui imeandikwa andikwa toka Tanzania nini, haina nguvu kama kile ambacho mtu akikiingiza tu kwenye system kinamsomea kimetoka huko na huko na huko. Kwa hiyo hata kama kuna hawa wateja wetu wameamua kutumia namba zao, basi waambieni waje wasajili hizo namba zao Tanzania, ili sasa sisi tunapopeleka mzigo huo ni mzigo ambao unakuwa na viashiria, yani kwamba hii ni rasilimali kutoka Tanzania. Kwa hiyo mimi nazidi kuwaomba kwamba muwaite wadau wengine, kwa sababu nyinyi kwenye laini yenu mtakuwa mnafahamiana, waje tuendelee kuwekeza kwa pamoja Tanzania, tufanye kazi mbalimbali kwa pamoja kwa uaminifu kabisa. Mwisho wa yote haya mafanikio tuweze pia kuyatumia wote katika dunia. Maana nyinyi mnavua hapa lakini zinaenda Ubelgiji, sio? Zinaenda Amsterdam, sio? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ina maana rasilimali sasa hata tunaposema tunapokuwa na mikataba ile ya kimataifa ya kulinda rasilimali za nchi, kulinda labda kwa mfano kwenye maziwa, uharibifu wa mazingira na vitu vingine, hapo ndipo sasa inapoonekana faida ya ushirikiano huo wa kimataifa, kwa maana kwamba anayetamani kumla samaki sangara wa Tanzania anampata kama vile Mtanzania anavyoweza kumpata, na pengine anaweza kupata yeye zaidi kuliko hata huyu Mtanzania. Kwa mimi nawapongezeni, na hayo mabondo nimeyasikia na yenyewe nimeshangaa jana kuona mzigo mkubwa kabisa wa mabondo. Kumbe kuna mambo mengi ambayo nchi tunayafanya, ila tumekuwa hatujivunii mafanikio yetu. Kwa mimi naomba hata nyinyi pia muendelee kujitangaza. Maana siku hizi ni tofauti kidogo. Viwanda vya zamani hata vilipokuwa kwenye mashirika ya umma, watu wanatenga angalau sehemu kidogo ya fedha yao kufanyia promotion, marketing. Halafu anapata bei ambayo ni nzuri kwa sababu ameshajifanyia marketing. Sasa viwanda vyangu Tanzania nagundua kwamba vinataka na vyenyewe kufanya kazi kama serikali. Kwa sababu serikali ndio inafanya kazi yenyewe, wajibu wake ni sheria, hapa viwango vimekaje, vitu gani vitu gani. Nyinyi ni lazima kupromote ili tupate bei nzuri. Kutangaza watu wajue kuna kitu gani kinachoendelea. Yaani sisi tunajenga viwanda, siku nyingine mpaka tunatukana. Ah, viwanda vyenyewe viko wapi? Viwanda vyenyewe viko wapi? Kumbe viwanda viko vingi, hasa kwenye awamu hii vimezaliwa viwanda vingi vidogo vidogo na vikubwa vikubwa. Vimekufa kweli vya zamani, lakini vimezaliwa vingine kama ilivyo kwa binadamu. Saa nyingine mwingine anakufa na mwingine anazaliwa, si ndivyo? Na hata teknolojia huwezi kuitegemea tu ile ya zamani, kuna teknolojia mpya nazo zinaingia. Kwa hiyo na nyinyi sekta binafsi mchukue nafasi ya kujitangaza.